Naam, uhali gani mtazamaji wa Asili TV Online? Niseme tu heri ya mwaka mpya. Hongera sana wewe ambaye umefanikiwa kuweza kushuhudia mwaka huu mpya. Kwa neema na baraka za Mwenyezi Mungu tunakutana tena hapa ndani ya Asili TV tukiendelea kukuletea burudani na habari mbalimbali kama ilivyo kawaida. Leo nimekuja na swala ambalo ni zuri sana kwetu sisi vijana, wadau wa burudani, lakini pia hata wazee na watu wengine wote. Studio hapa leo niko na mgeni, utakwenda kumfahamu kiundani zaidi ni nani na kwa nini yuko hapa, lakini kwa kifupi tu niseme kwamba yeye ni katibu wa vijana wa CCM katika kata ya Dumila Juu. Kwa hiyo nisiongee maneno mengi sana hali ya kuwa mwenyewe ameshawasili hapa, tutakwenda kujua zaidi ni nani na kwa nini yuko hapa. Ungana nami, mimi ni Steven Jesalu, kipindi ndio kwanza kinaanza. Nyuma ya kamera ni Mr. Hassan Ndunda, ndiye mpiga picha na mchanganyaji picha wa kipindi hiki. Asante, twende pamoja. Yeah. Kipindi hewani ni Dumila Trending ambacho unaelewa kila siku. Mara nyingi ndani ya Dumila Trending tutakuwa tunazungumzia vitu vya burudani mbalimbali na masuala yote ambayo yanaendelea kupanda kwa kasi na kuibukia ndani ya Dumila yetu. Basi tuungane na mgeni wetu moja kwa moja ili tuweze kujua nini kinaendelea. Kaka, mambo vipi?
Mambo poa.
Karibu sana ndani ya studio za Asili TV Online.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Labda kwanza kwa majina, watazamaji wangekufahamu wewe ni nani, kwa majina yako na cheo chako ndani ya Dumila.
Awali ya yote napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona huu mwaka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Kwa majina naitwa Michael Elisha Mliga, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM wa tawi la Dumila Juu.
Aha, hongera sana.
Asante sana.
Tumeona mlikuwa na bonanza.
Ndio, tulikuwa na bonanza na wahusisha mashabiki vijana wa Simba na Yanga wanaopatikana katika kijiji cha Dumila Juu.
Kwa nini uliamua kuandaa tamasha hilo?
Niliamua kuandaa tamasha hili, cha kwanza lengo kubwa ni kuwalenga vijana. Na sisi kama umoja wa vijana wa CCM tulitaka kuleta hamasa hususan kwa vijana. Sasa ninawezaje kuleta hamasa? Nikaamua kuja na bonanza la mpira wa miguu ambayo itakaowahusisha vijana wanaopatikana katika kijiji chetu. Lengo letu kubwa ni kuleta umoja, ushirikiano na upendo kwa vijana wa Dumila Juu. Na pia wajue mchango wa chama katika kufuata ilani ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi pia kina support masuala ya burudani hususan michezo.
Kuna sanaa mbalimbali, sawa eh? Kuna watu wa filamu, watu wa music, watu wa kuchonga. Kwa nini ulienda wewe na kamati yako moja kwa moja kwenye swala la mpira wa miguu? Hamkufikiria watu wa kucheza miziki wale dancers, watu wa kuimba, watu wa kuigiza, mkaamua kwenda kwenye mpira moja kwa moja? Kwa nini?
Kwa mara ya kwanza tulivyoweza kukaa sisi kama kamati, tukasema ni kitu gani cha kwanza tuweze kukifanya ili kuweza kuleta hamasa. Tukaona kabisa tukileta utani wa jadi, kwa sababu ni sio Dumila Juu peke yake, even nchi nzima utani wa jadi upo wa Simba na Yanga. Lakini nipende kusema kwamba tunaendelea bado, huu ni mwanzo. Leo tumekuja na bonanza la Simba na Yanga, lakini tunaendelea kwa sababu hii ni episode ya kwanza. Naamini kuna mambo mazuri mengi yatakuja.
Hii ni episode ya kwanza na mwezi ni wa kwanza. Ndo kwanza tumeanza mwaka 2024. Tumeanza na bonanza la mpira wa miguu. Sijui nini kinafuata, lakini mheshimiwa anasema kwamba mambo mengi yanakuja baadaye. Umetuweka wazi kwamba hii ni season ya kwanza, lakini tunaendelea season za pili zijazo. Sasa tuanze na hii season ya kwanza ambayo tumeanza nayo. Wakati unafikiria wewe na kamati yako kuja kuandaa bonanza kama hili na hatimaye mkalianza, imechukua muda gani katika swala nzima la maandalizi?
Bonanza kama hili tulifikiria kufanya tarehe 25 Disemba 2023, siku ya Christmas. Lakini tukaona limekuja ghafla sana, kwa sababu tulitegemea tufanye kwa ukubwa wake, lakini tukasema hapana, kwa sababu vijana hakuna hamasa Dumila Juu. Lakini pia tukawaza tukasema tufanye tarehe 1 mwezi wa kwanza, tufungue mwaka kucheza bonanza hili la Simba na Yanga. Na tukaamini kwamba kipindi cha mwaka mpya watu wengi Dumila Juu huwa wanatembea, wanaenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa ni sikukuu ya kufungua mwaka, itakuwa pia ni siku ambayo tutakutanisha vijana kwa pamoja, wa enjoy kwa burudani.
Lakini inakuwa chini ya udhamini wa Umoja wa Vijana wa Tawi la Dumila Juu ili watu waweze kufurahi.
Asante sana, nimekuelewa sana. Mtazamaji, kama unaungana na sisi, hii ni Asili TV Online na kipindi hewani ni Dumila Trending Season ya 8. Niko na mheshimiwa hapa, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM katika tawi la Dumila Juu. Vipi matokeo? Mlipanga kwamba kuweka hamasa kwa vijana, lakini pia vijana wasiweze kurandaranda huku na huko kwa kuwa ni siku nzuri ya sikukuu, wapate sehemu ya kwenda na kadhalika. Vipi matokeo yamekuwa matarajio yenu au matokeo yamekuwa sio matarajio yenu?
Tunamshukuru Mungu, jambo limeenda salama. Pia japokuwa tulikuwa tuna malengo ya kuwakutanisha vijana na kuwaambia tuwe na ushirikiano, lakini kuna nasaha ndogo ndogo ambazo tulitaka tuwaambie vijana wa Dumila Juu. Nasaha ya kwanza ambayo nataka tuwaambie vijana wa Dumila Juu kwamba sasa hivi tunaelekea katika uchaguzi. Sisi kama vijana ndo tuwe vipaumbele wa kwenda kuchukua fomu kugombania nafasi mbalimbali za serikali za mitaa. Sasa hivi vijana tusiseme kwamba hatuwezi, ila tunaweza. Hivyo basi tulitaka kuwaambia vijana sasa hivi ndo muda wenu wa kwenda kugombania nafasi mbalimbali katika serikali. Lakini pia tulitaka vijana wajiunge na Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndo chama ambacho kinaonyesha mwelekeo na dira nzima katika nchi yetu, na sisi tunaweza. Na pia tulitaka kuambia vijana tumeingia mwaka 2024, ni mwaka mpya. Hivyo kama ni mwaka mpya, vijana tuwe ni watu ambao tunaweza kuzitambua fursa na kuzitumia.
Imekaa vizuri sana. Kwa hiyo hamasa yote hiyo tayari vijana wamepatiwa, si ndio?
Ndio.
Na mwitikio umekuwa mzuri sana.
Sana.
Sasa kama ulivyoweza kuwaasa vijana kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi, wajitokeze katika kugombea, wajitokeze maybe kupiga kura, wajitokeze katika mambo mbalimbali. Sasa bonanza limefanyika na vijana katika yote hayo wanaweza wakafanya.
Ndio.
Lakini ni kitu gani ambacho sasa mmeandaa ninyi kama viongozi ambacho kinaweza kikawa kinawakutanisha vijana mara kwa mara na kuweza kuzungumza mambo mbalimbali, achilia mbali masuala ya chama, lakini hata wao wenyewe vijana kuweza kujikwamua zaidi, kuweza kujitanua kifikra? Ni jambo gani sasa au mnawaza nini kuhusu hilo? Kwa sababu kila leo tunampata kijana mpya, si ndio?
Ndio.
Kila siku inaposogea kuna mtu miaka kadhaa inakuwa imetimia. Mnawaza nini kupata eneo kama hilo au kuwa na jambo kama hilo ili vijana wawe wanakutana kubadilishana mawazo, aidha wanakuwa na michezo au la? Mnawaza nini hapo kama chama, lakini pia wewe kama kiongozi wa vijana?
Sisi kama chama pia kama mimi kiongozi wa vijana tuliweza kuandaa mipango mbalimbali ambayo itakaweza kutufanya tukakutana na vijana. Mpango wetu wa kwanza tuliandaa bonanza. Lakini baada ya bonanza pia tutaandaa vikao mbalimbali vya kuhusu fursa, jinsi gani vijana wanavyoweza kujipatia fursa. Na tutaandaa, tunapanga na viongozi wenzangu ni kwa namna gani ambavyo tutaweza kutoa darasa elekezi, ni kwa namna gani vijana, sio tu vijana wa Dumila Juu, bali vijana wa kata nzima. Tutashirikiana na matawi mengine tujue ni kwa namna gani tunaweza kuwapata vijana na kuwapa darasa elekezi kwamba jamani, inabidi tuelekezane kuhusu kwamba sasa hivi sisi vijana inabidi tuzione fursa na tuzitumie. Ikiwa ni kilimo inabidi ulime, na pia tutawapa jinsi gani ambavyo vijana wanaweza kupata mikopo mbalimbali, na kuna fungu la 4% linatoka wilayani. Kwa tutaandaa vikundi, tutawakutanisha vijana kwa pamoja na waweze kupata mikopo, waweze kuwezeshwa ili waweze kufanyia fursa ambazo zitakazopatikana katika jamii inayotuzunguka.
Yeah. Kama umemuelewa vizuri kiongozi, kuna mambo mawili hapo kama yameniingia vilivyo. Anasema kwamba kuziona fursa na kuzifuata, lakini pia anasema kuna mkopo wa 4% ambapo wanufaika ndo kama alivyosema lazima kiwepo kikundi, na tayari utaratibu wa haya masuala tayari unaendelea kuandaliwa.
Ndiyo, utaratibu unaendelea kuandaliwa, na niseme kwamba tutaweza kuwaelekeza vijana ni kwa namna gani inabidi wawe organized, wawe kwa pamoja ili waweze kupata hiyo mikopo. Na mikopo ipo, vijana wasiogope, wasiseme kwamba hapana, mkopo bwana umewekwa tu kwa ajili ya watu fulani. Fursa inaanzia kwako. Kwa hiyo ukiona kuna sehemu ambapo sisi tunaweza kukusaidia, tuone.
Yaani kama mimi hapa nahitaji mkopo ni waone.
Tuone sisi tutakupa utaratibu maalum, unabidi ufanye 1, 2, 3 ili uweze kupata mikopo.
Asili TV Online, kipindi hewani ni Dumila Trending, na mgeni wetu wa siku ya leo ni Mheshimiwa Katibu wa Umoja wa Vijana tawi la Dumila Juu. Sasa kiongozi, tuambie sasa, zungumza na vijana katika mambo yote ambayo tumezungumza, lakini pia hata kwa lile lililotokea katika bonanza na kila kitu. Wito wako sasa kwa jamii kwa ujumla ni upi? Maybe kuna kitu ambacho sijakuuliza lakini ulitamani ujumbe huo ufike kwa jamii. Hebu zungumza na jamii sasa kupitia kamera hii na studio hizi za Asili TV Online.
Wito wangu kwa vijana, nipende kusema kwamba tumeanza mwaka mpya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024.
Ndio.
Tupo katika mwaka mpya. Hivyo vijana, niwaombe kwamba tuweze kuziona fursa na kuzitumia kwa ajili ya maendeleo yetu na jamii kwa ujumla. Na pia niwaambie vijana kwamba sasa hivi sisi tunaweza kugombania nafasi yoyote. Usiogope, jiamini, unaweza. Na pia Chama cha Mapinduzi kipo kwa ajili yenu. Na waomba vijana wajitokeze kwa wingi katika kupiga kura, na pia vijana waje kujiandikisha katika daftari letu la Umoja wa Vijana ili tuweze kuwapatia kwa namna moja ama nyingine vijana waweze kujitokeza katika kupiga kura kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, kupitia kada wa Chama cha Mapinduzi. Tunaweza.
Sawa, wakati tunaelekea kumaliza sasa. Wewe ni kiongozi wa vijana, lakini pia wewe ni kijana na mmeanza na bonanza hili la mpira wa miguu. Tumezungumzia sanaa kadhaa kadhaa hapa. Je, mbali na swala nzima la wewe kama katibu au kuwa katibu wa vijana, kuna aina yoyote ya sanaa ambayo unajihusisha nayo pia kama kijana?
Mimi napenda muziki.
Unapenda mziki, yani ni muimba mziki?
Napenda sana kusikiliza, lakini pia ni mchezaji wa basketball.
Aha, hongera sana.
Asante.
Sawa, labda kwa kumalizia sasa turudi kwenye bonanza letu la jana eh?
Yeah.
Mwitikio ulikuwa mkubwa na kama unavyosema matokeo yamekuwa ndiyo matarajio mlioyatarajia.
Yeah.
Sasa zawadi kubwa iliyotolewa pale ilikuwa ni zawadi ya aina gani na kwa nini ilichaguliwa zawadi hiyo?
Zawadi kubwa ambayo tuliyoandaa kwenye bonanza letu la mashabiki wa Simba na Yanga, tulisema mshindi atakayeshinda tutampatia mbuzi, lakini mshindi wa pili hatopata chochote. Kwa nini nimesema ni episode? Leo tumeanza na episode 1. Mshindi kapatikana, wa pili ataumia. Watakuja kusema jamani, tuliteleza, tunataka tena. Tunavyotaka tena, tunakuja sasa na jambo kubwa na kusema kwamba aha, sasa hivi tulioandalia kitu kidogo tu ambapo ni mbuzi. Kwa sasa hivi tutaandaa mshindi wa pili atapata kitu fulani, mshindi wa kwanza atapata kitu fulani, na pia tutahusisha michezo mingi. Haitokuwepo pia Simba na Yanga peke yake, lakini kutakuwa na burudani mbalimbali. Wacheza mziki watakuwepo, madansa watakuwepo, waigizaji, kutakuwepo na kuruka kamba, kutakuwepo na kukimbiza kuku ya kuburudisha.
Yani hayo ni ya kuburudisha.
Kwa hiyo naamini kwamba tulianza kwa udogo, lakini matarajio ambayo yametokea ni makubwa sana. Kwa kama ni episode ya kwanza, naamini kuna jambo kubwa linakuja.
Basi mimi kwa niaba ya vijana pia na mimi nitoe ombi langu kwamba ni vyema zaidi haya makundi yote ya sanaa uliyoyataja ni kwamba watakuwepo pale kwa ajili ya kutoa burudani kabla ya yale mashindano. Basi ni vyema kwa sababu wote ni vijana, ifikie hatua muandae basi hata shindano la waigizaji, shindano la waimbaji, shindano la hao wakimbiza kuku, yani hii ifike hata kwa mwenyekiti moja kwa moja mtakapokuwa kwenye vikao vyenu, ombi langu na mimi lisikike.
Nipende kusema kwamba Dumila Juu kuna vijana wengi sana wana vipaji vingi. Ukitoa kuigiza peke yake, ukitoa kuimba, wapo vijana wana vipaji vingi. Labda nipende kukuhakikishia ushirikiano tutaweka mkubwa na waigizaji watakuwepo mbalimbali, na mimi pia nitakuletea vijana wa umoja wa CCM wa tawi la Dumila Juu wanaopenda kuigiza, nitakuletea, kwa sababu kuna mwingine anatamani kuigiza ila hajui atamuona nani.
Nani? Wakati katibu yupo hapa mahiri.
Katibu yupo. Kwa nipende kusema vijana wangu wa Dumila Juu, Niwahakikishie mpo katika mikono salama. Waigizaji wenye vipaji mbalimbali, ukitoa waigizaji peke yake, wenye vipaji mbalimbali, tupo katika kuwainua na tunaweza. Kwa hiyo yoyote ambaye anaona ana kipaji cha kuigiza, kuimba, kudance, mpira wa miguu, wana vipaji mbalimbali ambavyo ndio tumeandaa pale, tunaona kwa pia tutaweza kuwainua waweze kufika pale ambapo anapotaka kufika. Ndio maana nimesema ukiona fursa itumie kama kijana.
Ukiona fursa itumie kama kijana. Waswahili wanasema fursa ina tabia ya aibu, inasubiri wewe uifuate. Na mheshimiwa hapa ndugu yetu hapa katibu wa Umoja wa Vijana tawi la Dumila Juu amefafanua ipasavyo. Basi mimi ni Steven Jesalu na hii ni Asili TV Online, kipindi hewani ni Dumila Trending, na mpaka kufika hapa hatuna la ziada tena. Nilikuwa na katibu wa vijana tawi la Dumila Juu tukizungumzia masuala nzima ya maendeleo yaliyotokana na bonanza ambalo limefanyika siku ya jana, siku ya tarehe 1 katika kusherehekea mwaka mpya. Anasema mwitikio umekuwa mzuri sana. Endelea kubaki nasi, endelea kufuatilia Asili TV Online. Mtangazaji wako ni Steven Jesalu, mpiga picha na mchanganyaji picha hizi ni Mr. Hassan Ndunda. Mpaka wakati mwingine tena, karibu sana mheshimiwa, nakushukuru sana ndugu yetu katibu.
Nashukuru sana. Ndio.
Karibu sana Asili TV Online.
Na mimi pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wa CCM tawi la Dumila Juu, ndugu Ngweno, kwa ushirikiano wake sisi ameweza kutushikilia kwa sababu ndo mlezi wetu. Pia na kwa katibu wake wa CCM wa Dumila Juu, pia kwa serikali yetu ya kijiji cha Dumila Juu, Mheshimiwa Bazga, mwenyekiti wa kijiji cha Dumila Juu. Na pia nipende kuwashukuru polisi wanaolinda raia na mali zao. Wametuonyeshea ushirikiano mkubwa mpaka leo tumeweza kumaliza jambo letu salama. Na pia nipende kusema shukrani za dhati ziende kwa Asili TV kwa sababu sikutegemea, ilikuwa kama surprise. Lakini niliwaona kwa sababu walisema jambo la chama ni jambo la watu wote.
Wote.
Hivyo basi walinionyesha ushirikiano mkubwa mpaka sasa tunaelekea tuseme tumemaliza jambo letu salama na mambo yetu yanaendelea kutangazwa sehemu mbalimbali.
Yeah.
Kwa mimi napenda kusema asanteni sana, tutaendelea kuwakaribisha katika matukio yajayo. Sio hili tu la Bonanza. Popote tutakapokuwa tunataka kufanya jambo letu la umoja wa vijana, lazima tuwaone Asili TV.
Kwa niaba ya Asili TV mimi niseme nashukuru sana ndugu katibu. Na sisi tutakuja tusajiliwe pia na sisi.
Asante sana. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.
Asante sana.